Leo tarehe 14 tumepokea meli ya MV Seabourn Sojourn ikitokezea itaanza ratiba zake katika bara la Afrika na kuelekea upande wa magharibi ya Afrika. Tunashukuru sana kwa sababu meli ina uwezo wa abiria wengi, lakini abiria zaidi ya 400 ambao watakuwa on board nafikiria, na kubwa watafanya excursions tofauti, watakuwa Zanzibar kwa muda siku mbili, wataondoka Jumapili saa 10 ya jioni, ambapo natarajia kwamba Commodore wa Zanzibar wa KMKM tutawasindikiza meli hii kwa heshima zote, kwa kuwa kwamba wametupa heshima sisi kwa kuja Zanzibar, na hasa wageni wake mara nyingi waliokuja katika tunasema wageni kuku, kwa sababu wengi ni watu wazima na ni Wamarekani wamechanganyika na watu kutoka bara la Ulaya. Lengo letu sisi kwamba katika mipango ya serikali kama tuko katika bandari hii ya Malindi, katika miaka kadhaa mbele itakuja kubadilika hii sasa kuwa kwa ajili ya meli, kwa ajili ya cruises kama hizi, na malengo tumewekea kama wizara ambapo ifikia miaka 2027 tunapokea at least cruises 5 kwa mwezi kutoka nchi tofauti ili kuongeza pato letu. Lakini pia nimejiwekea challenge mimi mwenyewe kama waziri nikiwa na dhamana sekta ya utalii kwamba nataka wageni, kwa sababu wanapopandia hizi meli wanapandia katika maeneo tofauti. Kwa hiyo unakuta wageni kama hawa wamepandia upande wa Cape Town, wanatua pale wanalala siku mbili. Kwa hiyo unakuta wageni 400 wanaingia katika mji mmoja wanalala kwa. Kwa hiyo hapa tunakosa fedha za malazi, tutapata katika maeneo mengine visa, vyakula, kununua vitu vingine, lakini pia na publicity ya nchi. Kwa hiyo nataka nihakikishe kwamba sasa meli hizi katika kianzio chake cha ratiba katika miaka mbele tuanze kujitangaza waje kuanzia Zanzibar. Mahitaji yao makubwa ni kuwa na uwanja wa ndege wa kimataifa, terminal nzuri, bandari nzuri na huduma kwa wageni pamoja na vyumba. Hayo tutayafanya kwa kushirikiana na wenzetu ambao ni Abercrombie and Kent ambao ni wenyeji wao, wakiendelea na Gallery Tours wako hapa kama wanashirikiana. Kazi inakwenda vizuri na malengo ya serikali hasa katika dhana nzima kutumia bahari vizuri katika blue economy. Kwa hiyo ni vitu kama hivi, sio tunaposema kila siku kwamba ni uvuvi. Bahari itumike kwa ajili ya shughuli mbalimbali, lakini shughuli ambazo zitakuwa zinaleta tija kwa wananchi, serikali, lakini pia kwa vizazi vinavyokuja. Sawa?
Kwa kiasi gani, Mheshimiwa Waziri, ujio wa meli itaisaidia serikali katika kuongeza fedha za kigeni?
Sasa moja kwamba kuna direct impact kwamba wageni watashuka, wanalipa visa, ile inaingia kwenye pesa serikalini moja kwa moja. Kwa hiyo ukichukua kama wageni 300 unachukua dola 100 multiply mara 300 unapata hesabu yako. Lakini pia wanatumia kufanya excursions, watafanya matembezi tofauti. Leo tayari hapa kuna wageni 30 tunaondoa, wanakwenda zao Serengeti. Wanapanda ndege, wanakwenda kufanya day tour Serengeti, wanarudi jioni. Na nataka niseme hili sasa, Zanzibar inaanza kuwa maarufu, mgeni anakuja Zanzibar alafu anaondoka na kwenda kufanya safari for a day, anarudi. Kwa sisi sasa hivi kama Zanzibar tuna compliment na kuongezea wageni kwa upande wa Tanzania bara. Wale wa kwetu sisi sasa tunawapa na wao, na wale wa kwetu ambao tunauza kwa pamoja wanakuja zetu hapa, tunaendelea kuwapokea kama kawaida.
Mimi mkuu wa KMKM Zanzibar Commodore Msingiri, nikiwa na watendaji wangu, Commander Operations na msaidizi wake, tumekuja kufanya mapokezi ya ugeni kutoka nchi ya Marekani kupitia meli yao ya Seabourn. Umefika salama, na sisi uwepo wetu kama KMKM kwao, naamini wazi meli captain ameridhika sana, kwa sababu katika jeshi la Marekani watu wote wanaodili na bahari au majeshi yote wanaodili na bahari heshima yake ni kubwa sana. Wenzetu Marine ndio kitu kikubwa kwao. Kwa walipoona KMKM tuko hapa, captain amefarijika sana na kusema sisi ni kitu kimoja, ndio maana tunafanana hata nguo zetu. Kauli hiyo ametoa meli captain wa hii meli ya Seabourn. Sisi kwa upande wetu tumeonesha tunahitaji wageni ndani ya nchi yetu, na tunafanya hivi makusudi kuaminisha kwamba wako salama, kwa sababu unapokuja kwenye nchi ya watu ukaona majeshi ya nchi ile yanayodili na bahari, na wewe ukiwa unatumia bahari hiyo, basi unakuwa na uhakika kujua kwamba niko katika mikono salama, kwa sababu wao safari zao ni baharini. Sisi tumeonesha uhalisia hivi ninavyozungumza, kuna vyombo vyetu viko baharini vikiangalia usalama wa meli hii.
Kuanzia siku ya kwanza leo mpaka siku ya mwisho utakapoondoka.
We initially started our cruise from Miami, Florida, and it's a part of 140 days world cruise. We are almost in the 100th day. We just came from Seychelles, and as soon as we leave from here in 3 days, we are going to go to Dar es Salaam and then the ports of the West Port of Africa, South Africa, and then East West Africa, and then we're going to go through Gibraltar, straight in order to end our cruise in Barcelona, Spain on May 27. We are very grateful for your hospitality. Thank you. The weather currently is a little bit rainy, but I'm confident that during the next few days we are going to have a nice sunny weather. Thank you very much. Salam alaikum.